Kama utakuwa ni mtembezi wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, kuna story ambazo utakuwa umeziona kuhusiana na mtangazaji wa Times FM kuweza kuacha kazi pale. So kuna vitu vingi ambavyo watu wanatamani kufahamu kuhusiana na yeye, labda kaenda wapi, unajua zile kitu gani kimemfanya akaondoka Times na nini. Kuna story kibao. Niko na mmoja kati ya wafanyakazi wa Times na ni mtangazaji pia, anaitwa Mziwanda. Nafikiri tutapiga naye story nyingi sana na maswali yako utapata majibu yake. Mziwanda, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Tuzungumze sasa hili ambalo kidogo ndio lina make headline sana na watu wanatamani sana, wana chachu ya kufahamu stori za Lilommy kuondoka pale Times FM. Kwanza ni ukweli? Kwa sababu watu wanahisi kama labda anatengeneza kiki na nini. Unajua saizi ni mtu yeyote tu yule anaweza akaamua kufanya kitu, haijalishi anaheshimika au vipi. Unaweza kushangaa fulani kafanya hivi, kumbe ni kiki. Watu hawajui. Sasa ni kweli kaondoka pale Times?
Kwanza kwenye swala la kiki, Lilommy hawezi kufanya kiki. Yaani level alokuwa Lilommy ni level kubwa sana. Sidhani kama anahitaji kiki kwa sababu watu washamfahamu, watu wanamjua anafanya nini. Yeye ni nani? Yeye ni mtangazaji wa kwanza Tanzania kuwa na tuzo mbili kubwa, Star Cute Award na Afrima. Kwa hiyo ni mtangazaji mkubwa sana, hana haja ya kufanya kiki. Kuhusu swala la Lilommy kuondoka Times, ya Lilommy ameondoka Times kweli, yani ni kweli hayupo Radio Times, hayupo Radio Times sasa hivi. Ameondoka na naamini kuna sehemu yupo na watu watamsikia yuko sehemu gani. Binafsi yangu kuondoka kwake kiliniuma sana, kwa sababu kwangu hajakuwa mtangazaji bora tu, alikuwa ni kiongozi bora kwangu. Alikuwa ni kiongozi ambaye anatamani watu wafike, najua yani hata kama wengine wanakuona wewe hujui, ila yeye anaweza akasimama akakutia moyo akasema, dogo pambana, unajua una kitu, ukienda hivi utatoboa. Ni mtu ambaye anatamani kuona ndoto za watu zinafika. Kwangu alikuwa kiongozi mzuri, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye niliumia sana sana. Sijawahi kutegemea kama Lilommy angeweza kuondoka Times. Unajua mtangazaji kama mchezaji mpira, Mtangazaji kama mchezaji mpira, leo anaweza kuwa hapa, kesho anaweza kawa timu nyingine. Kwa hiyo sidhani, sijui ni kwa nini aliondoka. I don't know kwa nini aliondoka.
Tuishi na wewe kwanza. Kwa mfano wewe, the way ambavyo umeingia Times inaweza ikakufanya kwamba usije kutamani kuondoka kwa sababu yani sawa kuna kitu umekipeleka, lakini wao ndo wamekupa platform. Sijui kama unanielewa. Ni kama Lilommy. Lilommy ana kitu sawa, lakini waliompa platform ni Times. Unajua zile umesema kama mchezaji kama Messi hajawahi kabisa kufikiria kuondoka pale Barcelona. Kwa nini? Kwa sababu wamemraise, wamemkuza, unaelewa? Na alikuwa na matatizo, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo wao wale wamemkuza kutoka utotoni. Watu wanakuja na dau lao kubwa, lakini hataki kabisa kuondoka, anaheshimu pale. Ndio nataka kufahamu. Unajua kuna watangazaji, sitaki kumzungumzia hapa, lakini mfano mzuri labda Bidazen hawezi kuondoka pale Clouds kwa sababu amekuzwa, unaelewa, na Clouds. Yaani kuna kitu fulani hivi kama heshima fulani hivi kustafu ukiwa kwenye redio fulani. Ndio swali langu liko hapo.
Nizungumze kibinafsi. Sitaki kuzungumzia hii kwa sababu najua mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo inatunza sana kumbukumbu. Nashangaa Mziwanda kesho naye hayupo, kapeperuka. Hapo alisema hawezi kwenda mahali, unajua hiyo. Kwa sababu Lilommy hajazungumza chochote mpaka muda huu. Hajasema yuko wapi, japokuwa amezungumza Times hayupo. Mimi naona tumwache kwanza Lilommy azungumze. Tumwache azungumze. Lakini mimi kwa upande wangu, umeniuliza swali gumu sana mwanangu, unajua Kuna kitu kinaitwa mapenzi, unajua ukimzungumzia kwa mfano mtu kama Dida amekuzwa na Times. Times imemfanya amekuwa Dida top of town, malkia wa taarab. Ukizungumzia taarab unamzungumzia Dida. Ukimzungumzia Dida unaizungumzia Times. Lakini ameondoka. Ni kwamba
Ni kwamba hawana mapenzi ya dhati na Kitu ambacho kimewafanya wao wakawa hapo.
Mimi naona ni sijui niongeeje. Mimi naona ni madau, unajua. Madau yamezidiana.
Sawa, unataka kuniambia kwamba labda sasa kile kituo ambacho Lilommy anaenda kufanya kazi wanampa pesa nyingi zaidi kuliko ambazo alikuwa anapewa Times.
Sasa sijajua. Mimi sijajua, najaribu kuwaza ilikuwaje. Najaribu kufikiria na mimi. Ila mimi natamani Lilommy azungumze.
Yaani sisi kufanya interview na mtangazaji wa Times ni kwa sababu Lilommy bado hajazungumza na watu wana kiu. Unajua kipindi chake ni kipindi ambacho kilikuwa kinafuatiliwa na watu wengi sana. Watu wengi wanamfuatilia Lilommy na watu wengi wamekuwa inspired kwa sababu ya Lilommy. Hasa leo wanapomsikia Lilommy anatoka Times, sehemu ambayo wamemzoea, sehemu ambayo imewafanya watu wengi waifuatilie Times, inakuwa inawashtua kidogo.
Turudi hapo hapo. Unajua mimi naona ni dau tu mwanangu, unajua eh? Dau limetangazwa, sijabu nahisi na mimi sina uhakika, lakini inawezekana ni dau labda. Ya, lakini naamini Lilommy ana mapenzi na Times, hata Dida ana mapenzi na Times. Kwa hiyo sasa ni dau. Unaweza shangana mimi mwenyewe nimepeperuka, lakini kwa muda huu sifikiri. Natamani kukua na mimi, natamani kukua, natamani nifikishe ndoto zangu. Kwa hiyo hebu tukae hapo kwenye dau mwanangu. Inawezekana mahali alipoenda pana dau kubwa sana.
So watangazaji wengi inamaanisha sasa hawana uzalendo na redio zao. Hatuzungumzii wale ambao wananunuliwa, tunazungumzia wale ambao labda tulikuwa hatuwafahamu, then tumekuja kuwafahamu kupitia ile redio.
Hebu rudia swali.
Swali langu ni kwamba uzalendo sasa ni kwa mfano wewe Mziwanda tulikuwa hatukufahamu way back, si ndio? Tumekufahamu kupitia Times na labda ukafanya vizuri zaidi, Mungu akakusaidia ukafika sehemu ambayo sasa tuseme labda mfano labda wa Lilommy, afu baadaye tunasikia unanunuliwa unaenda kituo kingine, unaelewa? Ni kwamba unakuwa huna uzalendo kwa sababu kwenye issue ya dau haiingiliani kabisa na uzalendo. Uzalendo ni kitu kingine na dau ni kitu kingine.
Kwenye swala la uzalendo hapo, swali magumu sana. Hili swali ni gumu kinyama rafiki yangu. Na kujaribu kukukwepa lakini umenikazia kinoma yani. Da. Mzee baba mkemia unataka kunipeleka wapi? Da, yani kwa mfano haijalishi kwamba mtu akitoka radio ambayo imemkuza akaenda radio nyingine haimaanishi kwamba hana uzalendo. Kwa sababu naamini kitu ambacho anakwenda kukifanya kule ni kitu ambacho alikuwa anakifanya huko. Kwanza anaendelea kujikuza, anaendelea kukuza brand yake.
Kuna vijana wengine ambao hawana platform, unaelewa? Sasa wanaamini kwamba nitaenda kufanya kazi sehemu yoyote, nikipata jina najua tu nitanunuliwa, nitaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo inafanya sasa kukosa ile ladha ya watangazaji ambao ni wazao ambao wametengenezwa pale kwenye ile redio husika.
Kwanza wafikirie kwamba wasiwe na hayo mawazo kwamba Lilommy amechukuliwa kwa sababu ya jina. Lilommy ana uwezo, anajua nini anafanya. Kwa hiyo kama kuna mwana huko mtaani anasoma chuo akajua kwamba akiwa na jina ndo atachukuliwa, watu wanaangalia uwezo. Yaani uwezo wake Lilommy ndo umemfikisha pale. Ndo umemfanya mpaka watu wengine wakapenda wafanye naye kazi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu akitoka kwenda sehemu nyingine haimaanishi kwamba hana uzalendo na sehemu ambapo ametoka. Naamini kabisa kwenye moyo wake atakuwa anapenda mahali ambapo ametoka. Unajua ni sawa sawa na mzazi aliyokuzaa, afu yule mzazi akawa labda mfano ni kichaa, afu umesoma umekuja kuwa labda mwana chemist huko, labda umekuwa profesa, umekuwa nani, haimaanishi kwamba udharau yule ambaye amekuzaa. Yaani kabla ya yeye, kama yeye asingekuzaa wewe usingekuwa hapo ambapo upo. Kwa hiyo kwa Lilommy Times ni kama imemzaa, imemlea, imemfikisha pale alipo, na naamini 100% kwa ninavyomjua Lilommy hawezi kuacha mapenzi. Na ndio maana watu wengi unaona wakiondoka Times, kwa mfano kama Dida alivyokuwa anaondoka Times alikuwa analia. Sio kilio cha kinafiki. Anaondoka kwa sababu Times ndio imemkuza.
Times ndio imemlea mpaka akawa Dida. Lilommy Times imemkuza mpaka akawa Lilommy. Lilommy amechukua tuzo kutoka Radio Times. Sijui umenielewa? Hata hivyo pia amesaidia kuitangaza Times nchi za nje. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu kwenda sehemu nyingine ndio hana uzalendo na sehemu yake. Hata mimi naweza katokea nikatoka nikaenda sehemu nyingine. Haimaanishi kwamba Kay Mziwanda haipendi Times. Nitaiheshimu, nitapenda kwa sababu ndio media ambayo imemsimamisha Mziwanda, imemtambulisha, imefanya jamii wa Tanzania wajue kwamba kuna mtangazaji, kuna mwanahabari yuko Radio Times, na imenifanya pia hata hicho kituo chengine kunitafuta. Maana ingekuwa sio Times, kwani hao ambao wamemchukua wangemtafuta? Wasingemtafuta. Kwa hiyo naamini kabisa Lilommy atakuwa anajivunia sana Radio Times. Dida atakuwa anajivunia sana Radio Times. Kwa hiyo kwa upande wangu sidhani kama sio wazalendo. Ni wazalendo, lakini hali ya kimaisha unajua lazima umove sometime ili uweze kuenda mbele, lazima ujitahidi kupambana, kuweka mawazo yako yote kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi nimuombe kila la heri sehemu ambapo yupo. Naamini ana uwezo, naamini atafanya makubwa zaidi ambayo alishafanyaga Radio Times. Kwa hiyo kila la heri.
Tumalize na hii Mziwanda. Ungepata nafasi ya kumshauri Lilommy kabla hajaondoka, labda angekufuata, labda mngekuwa na ukaribu huo sana zaidi ya ushikaji kiasi kwamba anakufuata na kwambia, Mziwanda, naomba unishauri bwana, radio fulani, TV fulani inanitaka, ungemshauri nini?
Ningemwambia asiende. Kweli ningemwambia asiende. Lilommy ameleta competition kubwa sana kwenye utangazaji, hususan watangazaji wakubwa wa entertainment. Ameleta competition kubwa sana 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 sana. Mimi naona angeendelea kubaki Times angekuwa mkali zaidi, kwa sababu angewaumiza watu vichwa. Bado watu wanaumia vichwa. Watu walikuwa wameumia, watu walikuwa wanaumiza vichwa kuhusiana na yeye. Lakini sijui hata mawazo yake na yeye alifikiria nini. Kwa hiyo mimi binafsi yangu singekubali aende, kwa sababu kwanza alikuwa mtangazaji mkali kwangu, alikuwa kiongozi mzuri kwangu, alikuwa na vitu vingi kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu singeruhusu aende. Yaani kama mimi ndio ningekuwa na ile amri ya kusema don't move, ningesema bwana usiende bro, yani usiende.
Fresh, tumepiga story nyingi sana lakini 2020 ndio hii hapa. Tupe malengo yako mwaka 2020, una vitu gani? Kwa sababu tayari ni mtangazaji lakini pia unafanya sanaa ya muziki. Malengo yako yamekaaje?
Malengo yangu 2020 kwanza, na malengo mengi sana, lakini malengo haya hayawezi kutimia bila kumtanguliza Mungu. Kwanza natamani nijikuze kwenye tasnia ya habari. Natamani watu wanifahamu. Natamani pia niendelee kwenye kipaji changu. Natamani nitanue wigo wangu wa kimziki, nipate mashabiki. Lakini pia acha nisiseme hichi, sio kizuri. Lakini pia natamani pia nitimize zile ndoto ambazo nipo nazo, hata kama zitakuwa sio zote, lakini at least hata nusu. Kwa hiyo kikubwa kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye ndoto zangu, mawazo yangu, hususan kwenye tasnia yangu ya habari. Mwenyezi Mungu akanisimamie. Najua tasnia ina watu wengi sana, ina ushindani mwingi sana. Kwa hiyo naamini kuna mashabiki wanatamani kunijua, unajua wengine hata page yangu hawajui ya Instagram inaikoje. Unaweza ukanifollow. Mimi napokea ushauri yani. Alafu sijawahi kuacha kumjibu mtu DM. Namjibu kila, ila ukinizingua na kuzingua. Ukileta mambo meusi mwenyewe nakuletea mambo meusi. Kwa sababu mwenyewe mweusi, alafu mieusho kinoma. Yaani kama mnyama mnyama kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kaja kwenye page yangu ya Instagram K Mziwanda, akaandika pale KAY Mziwanda, akanifollow, akaja DM, chochote ambacho anatamani kunishauri. Labda kama unataka kunishauri, labda nivae gauni, nitoe dread, labda baridi tu, vyovyote yani. Wewe ukitaka kunishauri chochote ruksa. Ila usije ukaniletea mambo meusi.
Fresh sana, lakini swali la kizushi la kumalizia, unaweza ukatuibia siri labda Lilommy kaenda TV gani au radio gani?
Mimi wala sijui wala. Acha na mimi nijibu kizushi.
Mimi sijui kaenda hata redio gani. Tusikilize media si nyingi.
Upo karibu na
Kwani kuna sehemu kuna siri jamani? Watu waliumiza vichwa hivyo hivyo. Dida kaenda wapi? Dida kaenda mwisho wa siku amejua. Kwa hiyo tusubiri. Lilommy naye ameenda wapi? Watanzania nao wasubiri. Mazie nisije nikazungumza mwisho wa siku nikazungumza kitu sicho. Sasa nashangaa nikasema kaenda Radio Tumaini, kumbe hapo hata Tumaini. Kaenda media nyingine. Kwa hiyo tusubirie tu. Ya, tusubirie. Naamini hakuna kitu ambacho kitafichwa, kila kitu kitakuwa open kwa sababu hakuna siri. Ya, Lilommy ni mtangazaji mkubwa, watu watajua tu.
Bwana, shukrani sana. Tulikuwa na K Mziwanda kama alivyokuambia kwenye mitandao yake ya kijamii. Instagram anatumia K Mziwanda, unaweza ukamcheki kwa chochote kile amekwambia. Kama unatamani abadilike akae kike zaidi, unaweza kufanya hivyo, lakini usimzingue. Anasema usimletee mambo meusi. Of course my name is JS and always Bongo Touch is my family. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.